Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Paula. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mwanadada Paula. Alizaliwa tarehe 15 Julai mwaka no, tarehe 15 ya tarehe 15 Julai mwaka 2002. Leo anatimiza miaka 21. Unaona bwana, leo anatimiza miaka 21 Paula. So wote hawa maqueen wazaliwa Julai. Ukianzia Tanasha Donna Oketch, ukija Faima, Paula, sijui kina nani, wale maqueen wale wanasema walizaliwa Julai. Kama ulizaliwa nje ya Julai, manake wewe unajitoa kwenye kundi la maqueen. Unaona bwana. So ya ndio hivyo. Paula leo pia ndiye anasherehekea kutimiza miaka 21. Ni kadogo haka kabinti. Ni vile tu heka heka za mjini kamewahi kuzijua, lakini ni kadogo sana. So leo kanatimiza bwana miaka 21. Kameweza kupost hapa picha zake safi katika muonekano mzuri, amependeza kweli kweli. Naona hapa watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuja na kuanza kushusha comment zao. Yakaja akasema happy birthday Paula wa Kajala. Lamatalea anamwambia akaweka emoji ya love. Yakaja akasema baada ya miaka 5 utaanza kuirudisha nyumba hiyo, utaanza kuirudisha nyuma hiyo miaka. Anasema happy birthday Paula. So huyu hapa anasema baada ya miaka 5 maana yake ataanza kuirudisha nyuma miaka. Kila siku atakuwa anasema na miaka 25. Yakaja akasema na mimi nilitaka kusema saa hizi anaona anataka kuonekana yeye ni mkubwa. Anasema subiri muji, subiri mijidudu. Jamani, kwamba atatamani kwa kurukia. Alichokiandika huyu anakijua mwenyewe. Yakaja akasema miaka 25, miaka 21 aisee, tumepigwa na kitu kizito kichwani. Yakaja akasema tena sana sana, kwamba tena sana, maana kama ni wa mwaka 2000 kwamba inavyosema sahihi anafaa kuwa na miaka 23. Anasema Juma mwenyewe alisema na miaka 23 katika mashamsham. Yakaja akasema lakini pia nilikuwa nafikiria alizaliwa mwaka 2000 na kuaja na miaka 21. Yakaja akasema huyu ni wa mwaka 2002. Yakaja akasema huyu mtoto ni wa mwaka 2002 jamani, mnataka awe na miaka mingapi? So labda anavyosemaga sisi wa mwaka 2000, watoto wa mwaka 2000 usicheze nao. So watu wanadhania labda amezaliwa mwaka 2000 kamili, lakini kumbe ni 2002. Yakaja akasema happy birthday my forever little monkey. Anasema kwamba have it all baby doll. Paula akaja akamwambia kwamba nakupenda sana mama NP. Huyu akaja akasema hizi photoshooting mnazozifanyaga ndo zinafanya muonekane wazuri. Mnapangiliwa mkao, makeup na mavitu kibao, lakini ukweli nyie ni wa kawaida sana. Yakaja akasema happy birthday mtoto mwenye nyota yako mjini, kwa sababu kwamba Rayvanny anajua kudili na watoto wa Julai. Yakaja akasema happy born day baby. Anasema live long, live long our forever baby. Unaona bwana. Paula akaja kumwambia kwamba thank you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba to another year of living life with grace and beauty. Happy birthday to my love girl. Akaja Paula akamwambia kwamba thank you auntie. Akaja akasema happy birthday baby doll. Paula akaja akamwambia kwamba thank you so much auntie. Akaja akasema happy birthday baby. Paula akamwambia thank you kipenzi cha CEO. Akaja akasema happy birthday mama Kija. Akaja akasema happy birthday kipenzi changu, kwa sababu kwamba happy birthday sweetheart, nakupenda sana. Paula akamwambia kwamba thank you so much mai wangu. Anasema nakupenda sana sana mama Maira. Ukaja akamwambia happy birthday cha upole. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy cake day to you baby girl. I love you so much, so so much. Paula akamwambia, akamwekea emoji ya love love kama zote. Akaja akasema pia kwamba happy birthday madam, happy birthday role model wa Jacqueline rafiki yangu. Okay. Kwa sababu kwamba tumepigwa na jiwe la upande eti ana miaka 21 akati sasa hivi ana miaka 22, akwende huko mwe, awadanganya ambao hawamjui. Huyu akaja akasema wacha kushoboka na maisha ya watu, mpumbavu wewe, kwani wewe ndo ulimzaa? Huyu akaja akasema akili una wewe, hata hesabu za kujumlisha na kutoa hujui. Kwa sababu kwamba kamzaa, umemzaa wewe. Achana na watoto wa wenyewe. Huyu akaja akasema mbwa wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, miaka mingi yenye afya na baraka. Baby girl. Akaja akasema happy birthday cousin. Akaja akasema happy birthday baby. Anasema kwamba baby ni mmoja tu, ogopa matapeli. Akaja akasema miaka 21, ila fundi wa juu hatari mama. Kwamba ila fundi wa juu hatari. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday dada Paula, live long. Yakaja akasema kwamba mdogo wangu kiumri tu. Kwa sababu kwamba happy birthday dada Paula, Mungu akubariki kwa viwango vya juu. Kwa hiyo hapa anaposema ni mdogo wangu kwa umri tu, maana yake anamaanisha mambo mengine yeye ni mkubwa wake, au sio? Yakaja akasema kwamba mbichi wa kienyeji, kwa sababu kwamba mbona kama sio wewe. Anasema anyway, happy birthday Paula. Happy birthday Paula, keep enjoying. Happy birthday Paula, happy birthday Paula, ma happy birthday kama yote hapa. Happy birthday auntie, Auntie P. Mungu akujalie maisha marefu yenye baraka tele. Kajala akamtagi pia pale Paula. Kwa sababu kwamba happy birthday dada Paula, bi mzuri sana wewe. Mwingine pia akaja akasema happy birthday baby P. Mwingine pia akaja akasema happy birthday Paula. Ma happy birthday kama yote, happy birthday kipenzi changu. Mungu akubariki, akupe maisha marefu, pesa, mafanikio, pamoja na kila kitu ambacho unahisi unakitaka katika maisha yako. Umependeza. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.